Mara nyingi tunaposikiliza nyimbo za mapenzi, hatufikirii kwamba tutaishi ndoto mbaya kama hii. Hii ni hadithi ya maisha yangu, safari ya maumivu ambayo sitaisahau kamwe. Nilipokutana naye kwa mara ya kwanza, nilijua nimefika kwenye kilele cha hatima mwanamke wa ndoto zangu. Tulipoanza uhusiano wetu, nilikuwa tayari kumpa kila kitu. Nilimpa kila alichohitaji, na hata nilipokosa, niliweka juhudi za ziada kuhakikisha kwamba anapata. Sikia, nilikopesha hadi pikipiki yangu, ili mradi tu asikose alichohitaji. Hapo ndipo nilipoanza kuingia katika mikopo kazini. Niliyafanya yote ili tu atabasamu yule mwanamke. Hatimaye mikopo hiyo ikanifanya nipoteze kazi yangu, kazi niliyokuwa ninaitegemea. Pamoja na kujitoa kote huko, niliambulia kupata ujumbe uliorarua moyo wangu, ujumbe kutoka kwa mwanamke niliyempenda sana. Ujumbe huo ulisomeka hivi: Mambo po, sorry, mi naona mahusiano na wewe kama najilazimisha, naomba tuachane, maana nimepata ninayempenda sana. Kwako moyo wangu umesita. Asante kwa kunijali na kutakia maisha mapya na utakayempata. Nilishusha pumzi ndefu, nikajaribu kuutafakari ujumbe huo, akili yangu ikiniambia kwamba hiyo ni ndoto tu, patapambazuka na maisha mengine yataendelea. Maumivu ya kusemeka. Nilijihisi kama dunia imeanguka juu yangu. Nilijaribu kuficha machozi, lakini alikuwa kama mto uliovunja kingo zake. Sikuweza kuamini kwamba msichana niliyempenda kwa dhati aliamua kuachana na mimi kwa njia ya kikatili kiasi hicho. Baada ya wiki moja tu, nilipita mtaani na kumwona akiwa na pete ya uchumba, akiwa na furaha isiyoelezeka. Ndipo nilipotambua kwamba kweli alikuwa amepata anayempenda na mimi nilikuwa kipande cha historia yake. Maumivu hayo yalikuwa ni makali sana, lakini alinipa funzo. Nilijifunza kwamba mapenzi sio tu kutoa, bali pia yanahitaji usawa na heshima. Ingawa safari hii ya mapenzi iliniumiza, lakini ilinifundisha kuwa na nguvu na kujua thamani yangu mwenyewe. Hili limenikuta mwenzenu na likaniachia kidonda, kidonda kilichosababisha kovu ambalo bado halijafutika. Napenda nitumie nafasi hii kuwaambia kuwa tusiwe na upofu wa mapenzi hadi tukasahau thamani yetu. Kila laheri na nilio, nimeamua kukuombea mema tu, maana hakuna kinachoweza kubadilisha ukweli. Umeshaolewa na sasa unaifurahia ndoa yako na mwanaume unayempenda. Inawezekana umeshanisahau, nikukumbushe tu, mimi ni Paul.